Paza sauti yako tu kwa Mungu. Sisi ni wengi sana. Karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, karibu na wewe Yesu, Mungu wangu. Yesu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Baba yangu, karibu zaidi Mungu wangu. Yesu, siku zote, siku zote, karibu na wewe,
Barikiwe, liinuliwe jina lako Jehova Mungu mkuu, wewe uliyetupa siku ya pili ya mfungo huu wa maombi ya siku 21, e Bwana, ili kuweka agano pamoja nawe. Mungu, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili aliyeko kwenye ibada hii, asante kwa ajili ya wanaofuatilia saa hii. Ninakusihi jioni ya leo ikawe ni jioni ya kukutana na nguvu zako, ikawe ni jioni ya kuokoa na kuponya, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyefika kwenye semina hii akutane na uweza wako. Mwaka huu mzuri uliotupa wa 2026 tutembee pamoja nawe kwa utukufu wa jina lako Yesu, tumeomba na kuamini, amen. Hebu tupige makofi mbele za Mungu aliye hai. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya pili, na nalibariki jina la Bwana kwa ajili ya mchungaji kiongozi wa usharika huu, Mchungaji Kristoel Mande, pamoja na mwinjilisi ambaye tuko naye kwenye madhabahu, tungepiga makofi pia kwa ajili yake. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba Bwana amekupa siku hii ya pili. Tulianza jana katika ibada mfungo wetu wa siku 21, tukikaa mahali hapa ili kumlingana Bwana katika mwaka huu aliotupa. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kamati ya maombi na wana maombi ambao wanaendelea kuhudumia semina hii, na Mungu awabariki, amen. Bado ninaitwa Jacob Emmanuel Mlawi, ninatoka usharika wa Mbezi Luis, na Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametupa kichwa kinachosema umuhimu wa kufanya agano na Mungu. Umuhimu wa kufanya agano na Mungu. Kama unaandika, andika umuhimu wa kufanya agano na Mungu. Na agano tunaloenda kuweka ni Mungu atembee nasi katika mwaka huu wa 2026. Ujumbe ambao tumepewa wa kusimamia ni Mambo ya Nyakati, ile sura ya 15 na ule mstari wa 12. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa pili, ule mstari wa 15, sura ya 15 na mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa pili 15 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ili uweze kujua mstari huu ulianzia wapi, ninaomba panda pale juu tuangalie ule mstari wa 10 na mstari wa 5 na ule wa 6. Mstari wa 5 na ule wa 6 kwenye hiyo Mambo ya Nyakati wa pili ile ya 10 mstari wa 5 na ule wa 6. Maandiko yanasema hivi: hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Kwa hiyo walipopitia kwenye hili jambo, ndipo tunaona mstari wa 12 wakaamua kufanya agano. Sema amen. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposimama mbele yako leo nikikupa ujumbe wa kusimamia kwenye maombi, hawa ni watu walioanza mwaka kama na wewe unavyoanza mwaka. Kumbuka siku ya jana nilikwambia unapouanza huu mwaka, hakikisha wewe kitu cha kwanza umejikabidhi mbele za Bwana, Lakini kile unachotarajia kukifanya na hiki unachokifanya, hakikisha umemkabidhi Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa watu ambao walikuwa wameanza kama na wewe ulivyoanza mwaka, wakitarajia watakutana na amani, wakitarajia watakutana na baraka, na inawezekana walikiri ya kwamba mwaka huu tunaenda kuinuliwa, tunaenda kumwona Bwana, lakini ghafla wakakutana na kipindi kigumu. Biblia inasema hakukuwa na amani kwake anayeingia wala kwake anayetoka. Anasema wakavunjika vunjika. Yaani mtu anaamka hajui aende wapi, hajui afanye nini, kila kitu kimeharibika. Uchumi umeharibika, familia imeharibika, ndoa zimeharibika, watu wakienda kazini hakuna kinachotokea. Na inawezekana wapendwa, ninaposimama mbele yako katika maombi haya siku 21, kuna mapito umepitia mwaka jana, kuna hali umezipitia mwaka jana na usingetamani mwaka huu uzipitie. Kwa hiyo ili tutoke hapo, cha msingi tunaweka agano na Mungu wetu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu wakaamua sasa, tumekutana na hii hali, tumekutana na haya mazingira, lakini tunafanyaje? Wakaitana wakasema tuweke agano la kumtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote. Na walitamka asiyekaa katika hili agano atauawa. Wote wakaamua kwa pamoja wamwone Bwana kwenye lile agano. Walipoweka agano, maandiko yanatuambia na Bwana akawastarehesha. Sema amen. Na mimi nakuombea mwaka huu, kama kuna Wamisri, kuna mapito ulipitia mwaka jana, mwaka huu Bwana akustareheshe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pengine ningekupa hilo andiko ungeweza ukaona huo mstari vizuri. Naomba angalia ule mstari wa 12 tumesoma, lakini naomba sasa tuende ule mstari wa 15. Anasema na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa mioyo yao yote na kwa kumtafuta Bwana kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Ni maombi yangu katika mfungo huu, Bwana akakustareheshe kwa jina la Yesu Kristo. Wale wa Misri, yale mapito uliyoyaona mwaka jana na miaka yote, mwaka huu Bwana akupeleke viwango vingine katika jina la Bwana. Ningesikia amen, ningembariki Yesu. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani uangalie kitu cha namna hii. Kama mstari huu wa 12 anasema wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana. Angalia Isaya 55 ule mstari wa 6. Angalia Isaya 55 ule mstari wa 6. Isaya 55 ule mstari wa 6. Isaya 55 ule mstari wa 6. Anasema mtafuteni Bwana madam anapatikana, mwiteni madam yu karibu. Kwa tunaposema ni agano la kumtafuta Bwana, natamani kwambie Mungu asiyetafutwa huwa haonekani. Ndio maana tuko mahali hapa tunamtafuta, na anasema mtafuteni Bwana madam anapatikana. Ainuliwe Jehova. Tutakapokuja mahali hapa siku 21 hatubahatishi. Mungu wetu ni Mungu anayepatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu ambaye yu karibu sana na wanadamu. Na mimi nakuombea mwaka huu, Mungu awe karibu na maisha yako, Mungu awe karibu na ndoa yako, Mungu awe karibu na uchumi wako, Mungu awe karibu na tumbo lako la uzazi. Mungu anayemtafuta hapa akaonekane kwako katika jina la Bwana. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu tunataka kufisha huu mwili. Yaani tunataka kufanya mwili usiwe na nguvu, lakini roho iwe na nguvu. Sema amina. Kwa tunatafuta nguvu ya rohoni. Na mimi nataka nikwambie, Biblia inasema Mambo mengine hayawezekani bila kwa kuomba na kwa kufunga. Na kwa kuwa tumeomba kwa kufunga, tunaamini Mungu atapatikana katika jina la Yesu. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 2 na mstari wa 24. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 2 na mstari ule wa 24. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 na mstari wa 24. Kitabu cha Kutoka anasema kitu cha namna hii: Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Narudia tena, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Nisikilize vizuri, nitakusaidia. Hiki ni kizazi cha Ibrahim. Baada ya miaka 400 wakiwa katika nchi ya utumwa ya Misri, wakati ambapo anaitwa Yusuf aliuzwa na ndugu zake, alivyokuwa kule Misri akasababisha wazazi wake na ndugu zake wahamie Misri, na yeye akiwa waziri mkuu. Wale watu wakapelekwa mahali ambapo panaitwa Gosheni. Mahali ambapo ni Gosheni ndipo mto Naili unaotoka ziwa Victoria ndiko unakofika mwisho. Pale panaitwa Gosheni. Ni mahali palikuwa tambarare, ni mahali ambapo wanyama walikuwa wanapata maji, watu wakawa wanapata maziwa, wanapata nyama, wanaishi kwa amani. Sasa baada ya kufa kwake huyu mtu anaitwa Yusufu, akainuka Farao. Baada ya miaka mingi, yule Farao hakumtambua Yusufu wala kizazi chake, akaanza mateso. Yawezekana ulianza maisha vizuri mno, ulipokuja kwenye hili jiji ulianza tena kwa amani. Yawezekana ulipoingia kwenye ndoa yako ulianza vizuri sana, lakini kuna mahali umefika kila kitu kimebadilika. Israeli akiwa amekaa namna hii, ametulia, akaanza kupata mateso ambayo hajawahi kuyapitia. Akaona kila kitu kinaharibika, wanateswa, wamama wanapigwa, wazee wanaonewa, kizazi kinaharibiwa, wakizaliwa watoto wa kiume wanapata shida. Kwa nini? Ameinuka aliye na wivu na kizazi cha Bwana. Sasa hawa watu wakaanza kulia. Walipolia, Mungu akalikumbuka agano. Kwa hiyo unapoweka agano kwenye maombi haya ya siku 21, agano hili unaloweka si la kwako tu, lakini litakikomboa kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unapoweka agano, sio kwamba wewe utalikumbuka agano, ila wakati unakopita lile agano ndio litamkumbusha Mungu. Wakati huu Ibrahim alikuwa hayupo, ni miaka 400, lakini katika siku zake za nyuma aliwahi kuweka agano na Mungu ya kwamba Mungu akamwambia, kizazi chako kitaenda nchi ya utumwa na watateseka, lakini mimi kwa agano naloweka na wewe nitawakomboa, tena nitawakomboa na mali nyingi mno. Sasa miaka ile imepita na ameinuka mtu anatesa kizazi cha mbarikiwa. Lile agano likamkumbusha Bwana. Kwa hiyo hatuna mashaka watu wa Kibamba, tunapoweka agano leo, agano hili tutatembea nalo mwaka mzima. Hata ukikutana na magumu, agano litamkumbusha Bwana ya kwamba huyu ni wa kwangu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya. Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa rehema. Ukimwita anaitika. Ni Mungu anayepatikana, yuko mahali hapa.
Na ndio maana natamani nikwambie, kama Bwana amekupa kuanza hizi siku 21 za maombi, mpendwa, simama katika hilo. Omba kwa kumaanisha, beba imani ya kwamba mahali hapa nilipo ninatengeneza agano na Mungu wangu. Na mimi nataka nikwambie, katikati ambao watavushwa mwaka huu, ninakuombea na wewe ukavushwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anazungumza kwenye Waibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza. Maana mtu yoyote anayemwendea Bwana lazima aamini ya kwamba yeye Mungu yupo na anawapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hatuna mashaka tunamtafuta Bwana hapa, Mungu atatuonekania katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo amini ya kwamba tuko kwenye maombi ya kiagano, ni maombi ya mapatano kati yetu sisi na Mungu. Sasa kuna mtu yuko hapa anajiuliza, mtumishi, ni maombi ya kiagano, lakini hili agano maana yake ni nini? Naomba andika kitu cha namna hii. Andika kitu cha namna hii. Agano ni nini? Agano ni nini? Agano ni makubaliano au ni mapatano ya pande mbili. Agano ni makubaliano au mapatano ya pande mbili au watu wawili wenye nia ya kufanya kitu. Agano ni makubaliano au mapatano ya pande mbili au watu wawili wenye nia ya kufanya jambo. Agano ni makubaliano au mapatano ya pande mbili au watu wawili wenye nia ya kufanya jambo. Andika tu vizuri, itakusaidia. Kama unaandika taratibu, naomba nirudie tena ili ikae vizuri. Agano ni makubaliano au mapatano ya pande mbili. Makubaliano au mapatano ya pande mbili au watu wawili wenye nia ya kufanya jambo. Kinachohitajika kwenye kitu kinachoitwa agano ni kusimamia mapatano au makubaliano. Kama tuko pamoja, hebu tupungiane hewani namna hii. Kama tuko pamoja, nisikilize mpendwa, hakuna agano ambalo halina kitu cha kusimamia. Ndio maana na sisi tunatamani mwaka huu tuwe na kitu cha kusimamia ambacho kitakuwa ushahidi kati yetu sisi na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikukumbushe kitu cha namna hii. Wakati ambapo Mungu alikuwa ameipiga dunia, nilikuambia ile siku ya jana, kwa gharika aliyepona alikuwa anaitwa Nuhu. Wakati ambapo Nuhu ametoka kwenye safina, kitu cha kwanza yeye peke yake alimjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo hakikisha mwaka huu kwenye huu mfungo umekuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema amen. Alipojenga madhabahu akatoa sadaka. Biblia inatuambia Mungu akiwa mbinguni akasikia harufu ya kumpendeza. Kwa hiyo akaamua yeye peke yake kushuka. Na mimi ninaomba kwenye huu mfungo Mungu ashuke aseme neno juu yako. Mungu ashuke aseme neno juu ya ndoa yako, juu ya uchumi wako, juu ya kila kitu unachokifanya katika jina la Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Akashuka. Aliposhuka akamwambia Nuhu, ninaweka agano na wewe, na agano hili limebeba vitu vitatu. Niliilani dunia, lakini kwa agano hili ninaenda kuondoa laana iliyoko juu ya dunia. Na sisi tunapoenda kuweka ile agano, tunamwomba Bwana kama kuna laana yoyote inayotesa maisha yetu, Mungu atuondolee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anamwambia jambo la pili, ninakwenda kuondoa mapigo. Kwa nini? Sitapiga tena. Manake alikuwa anapiga. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, si kila jaribu linatoka kwa shetani. Kuna wakati Mungu anaruhusu adui akupitishe ili ukumbuke ya kwamba unahitaji kuweka agano na Mungu. Kuna mahali umemwacha Bwana. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kama mkiniacha nitawaigiza kwenye mikono ya watesi, lakini mkinirudia nami nitawarudia. Sasa hatusubiri mpaka Mungu atuingize kwenye mikono ya watesi, ila tunachoweka ni agano la Bwana. Hata kama adui atainuka, agano litulinde katika jina la Yesu, na halitatulinda sisi peke yetu, litatulinda na kizazi chetu na kila tulicho nacho. Tuseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu ambacho ni cha tatu na cha mwisho ambacho Mungu alikifanya na Nuhu, alisema majira, majira. Na hapa ninaomba unisikilize kwa makini. Mwaka huu mpendwa, unaanza Januari, tumemwambia Mungu ya kwamba tunaomba ulinzi na ya kwamba mauti isimpate mtu yoyote ambaye saa hii anatusikia wala wewe. Tunaomba Mungu atupe kutembea mpaka 31 Disemba. Kama tuko pamoja, punga namna hii. Anasema kabisa kwamba hakutakuwa na vilio wala mapigo katika Israeli. Na sisi tunaomba kwa sababu sisi ni Waisraeli kupitia Yesu Kristo. Sema amen. Na mimi nataka nikwambie, kama kwa Hezekia Mungu aliahirisha msiba, hata kwetu mwaka huu acha Bwana akairishe misiba na ajali katika jina la Yesu Kristo. Ungesema amen, ningebarikiwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitu ambacho anazungumza pale, anasema majira. Baraka zako ziko kwenye majira. Kuna jambo ambalo utaomba hapa, Mungu hatakupa Januari, atakupa Februari. Kuna mtu yuko hapa leo anaomba mtoto, hutapata mtoto leo hata kama Mungu atakuruhusu, lakini kwenye mwezi wa 10, kwenye mwezi wa 11 ndio tutaona Mungu akikujibu. Kuna mtu amekaa hapa saa hii anasema, Baba, kuna mtoto wangu amekwenda shule na ana mitihani ya kitaifa mwaka huu. Kuna huyu ameenda kuanza form 1, kuna huyu ameingia darasa la 7, kuna huyu wa certificate, kuna huyu wa diploma, kuna mtoto wangu anaenda masters, kuna mtoto wangu ameingia form 5 au anaingia form 5. Baba, ninakusihi wingu lako liende pamoja naye. Kuna wengine matokeo hatutayaona sasa, ila Bwana ameandaa kutoka sasa tutayapokea. Sema amen. Ngoja nikwambie kitu. Wiki hii tunapoianza hii wiki, tumeanza na matokeo ya kidato cha pili. Nafikiri ni cha mwaka jana. Kama ni kweli sijakosea, punga mkono juu. Jina la Bwana libarikiwe. Kidato cha 4 hayajatokea, lakini walifanya mitihani mwaka jana. Sasa unapoweka agano na Mungu majira haya, Mungu atatembea na wewe, anajua na majira ya kukujibu. Cha msingi usiache kumkumbusha Bwana mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu yuko hapa saa hii anatamani ahamie nyumba yake. Kuna mtu yuko kwenye nyumba yake lakini anahitaji kuwekeza. Kuna mtu anasema mwaka huu natamani nipate mtaji. Kuna mtu anataka kuona mwaka huu kwamba Mungu akiondoa mapigo kwenye maisha yake. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, kama unakwenda kuweka agano, agano linabeba majira. Kuna kipindi Mungu anasema huyu mtu ameomba Januari, lakini muda ulio mzuri ni muda wa mwezi wa 7. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kutulia kwenye imani, hata yakiinuka majaribu, sema nina agano na Mungu wangu. Sema amen. Nina agano na nani? Na Mungu wangu. Hata kama unapita unasema imeandikwa, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa hiyo likija jaribu, hulioni kama ni jaribu, ila unaliambia nina habari ya kwamba jaribu unakuja, na nilijua shetani upo na una kazi ya kufuatilia kizazi cha Bwana, lakini imeandikwa nijapopita, sio nijapokaa. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona sisikia amina hapa? Mbona sisikia amina hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye agano Na Mungu, hata yakija majaribu, hata nchi ikibadilika, hata majira yakibadilika, hata wakisema mwaka huu ni mwaka mgumu kiuchumi, sisi tunasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na sisi ni mali ya Bwana. Tuna agano na Mungu wetu. Kwa hiyo sisi na Mungu ni kitu kimoja. Sema amina. Kwa hiyo hutaona njaa kwa jina la Bwana. Sikilize kitu ninachokuambia. Hebu sema eh. Na mimi naomba uende na hiki kitu. Sema kwa jina la Yesu, mwaka huu sina cha kupoteza. Sema sina cha kupoteza. Sasa nisikilize na utembee na huu shuhuda. Wale wakoma wanne walikuwa wamepoteza afya, maana mikono vidole vilikuwa havipo, kwenye miguu vilikuwa havipo, ni kidonda, ni vidonda, hawawezi kutembea, hawawezi kufanya kazi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa ugonjwa ule ni ugonjwa wa kutengwa. Kwa hiyo walikuwa wametengwa na watu na walikuwa wametengwa na baraka. Lakini kitu cha tatu, walikuwa wanaonekana kama ni laana. Acha wakuone watakavyokuona, lakini mwenye agano na Mungu aliye hai atastawi hata katikati ya jangwa, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia walisemaje? Tukikaa hapa tunakufa. Kwa walichokuwa wanaona ni mauti. Naomba nizungumze taratibu. Inawezekana ukweli, watu wa Kibamba tunaotazamana saa hii, kuna mazingira ukiyatazama, hata mwanadamu akikwambia unatoka, huwezi kutoka. Kuna mtu saa hii watoto watatu wameenda shule na ameingia kwenye mkopo, na ameingia kwa sababu watoto waende shule, lakini hajui hata mahali pa kwenda kufanya kibarua aweze kupitisha nini, hawezi kurejesha huo mkopo, hawezi. Yani hajui, amesema tu nikopeshe, nikopeshe. Kilichoko nyuma yake ni pressure. Hawa watoto wasibaki nyumbani, hawa watoto wasiposoma inakuaje? Na anawaangalia hivi, ana miaka mingi ya mbele. Ngoja nikwambie wapendwa, Mungu tunayemwomba siku hizi 21 ni Mungu ambaye anafanya njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie, amini, amini, utauona wokovu wa Bwana. Amini, amini mpendwa. Huyu mtu hajui chochote, hana kazi yoyote. Changamoto iko hapo, si tu kwamba ni ada, pengine hana hata chakula, pengine ana mgonjwa nyumbani, pengine ana wazazi wanapita kwenye mapito magumu. Kila mtu ana maswali magumu juu ya majira, lakini nataka nikwambie, katikati ya hayo magumu Mungu anajitukuza. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba nizungumze tena kitu kimoja. Hawa watu ambao walikuwa ni wakoma wakasema tukienda mjini nako kuna njaa. Na mimi niwaambie watu wa Kibamba, kuna watu wameshaanza kusema ya kwamba mwaka huu ni mgumu. Kuna watu wanaanza na lugha hii ni Januari. Nimekuomba na ninakuomba tena, na ninyi mnaonifuatilia kwenye mtandao, Januari ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, usimlaani. Sema amen. Januari ni lango. Januari ndio mwanzo wa kila kitu, ndio mwanzo wa kila ndoto, ndio mwanzo wa mipango yako yote ulionayo, ndio mwanzo wa malengo yako yote, ndio mwanzo wa wazo jipya. Januari ina mawazo mapya, na Januari inakuja na nguvu ya kuendelea mbele hata katika mazingira magumu. Pamoja na magumu yote, pamoja na watu wanavyosema, usilani Januari. Sema hivi, ninajua wakati huu sina fedha, lakini Mungu wa Januari atanivusha. Sema amina. Kiri ushindi kwa damu ya Yesu Kristo, hata katika mazingira magumu, hata katika mapito magumu. Nataka nikusaidie hili ili uweze kupenya kwenye haya majira ya mfungo. Ukishindwa kwenye hili eneo, msingi wako mwaka huu utakuwa ni msingi mbaya mno. Utakuwa ni msingi ambao umevurugwa isivyo kawaida. Kubali hiki kitu. Hebu kama unanielewa, punga mkono namna hii.
Nataka nikusaidie. Tunaingia kwenye maombi hapa na hayatakuwa maombi madogo. Nataka nikwambie ni mfungo wa maombi, hatutaomba kidogo. Na mimi nakuruhusu na ninaomba wahudumu muwe tayari. Hatutatangaza kwamba sogea mbele, ila ukisikia kwamba ndani yako unaweza kupiga magoti, piga. Ukiweza kusogea mbele, sogea. Lakini tunachotaka umwone Mungu mwaka huu kwa jina la Yesu. Nisikilize mpendwa, hebu sema ehe. Mnamkumbuka yule mama wa Sarepta? Yule mama wa Sarepta, watu walikuwa wamekufa. Nisikilize vizuri, Biblia inatuambia kuna majira yamewahi kutokea ya njaa. Yaani Biblia nzima imetupa hayo mazingira. Inawezekana sio kipindi hiki, lakini tuambia kulikuwa na njaa mpaka watu wakala vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Yaani mavi ya njiwa yakauzwa. Kuna kipindi Biblia inatuambia kulikuwa na makahaba wawili kipindi cha njaa. Sasa kila mmoja amepata mtoto na hawana kitu cha kula. Mmoja akamwambia mwenzake, wewe tumchinje mtoto wako tumle leo, lakini wa kwangu ni kesho. Watu hawana kitu chochote. Nisikilize tena, nataka nikwambie umuhimu wa kuweka agano na Mungu. Kuna kipindi kuna mama mmoja wa Sarepta katika mazingira ya njaa, na ni kipindi cha nabii Elia. Akaendewa na nabii akamwambia, ninaomba kipande cha mkate na maji nile ninywe. Yule mama akasemaje? Ninachokiona saa hii, ninaona kifo mbele yangu. Kuna kaunga kadogo na mafuta madogo ambayo ninakwenda kukusanya kuni mbili, alafu hizo kuni nikishakula na mtoto wangu tukafe. Mbele yake alikuwa anaona mauti, lakini nabii akamwambiaje? Nenda kaanze na mimi. Ndio maana nikakwambia unapoanza mwaka hakikisha wewe na kila unachokifanya umeanza na Bwana. Sema amen. Anza kwanza kwa mtumishi wa Bwana. Na mimi nakwambia mwaka huu anza na Mungu kwanza. Akamwambia kwa maana lile pipa la unga, sio kikapu, sio mfuko, lile pipa halitapungua. Anasema wala yale mafuta hayataisha. Alafu yule mama akabeba imani, akaamini neno la mtumishi. Na wiki hii sisi tuna neno la madhabahu. Akaenda akamwandalia mtumishi. Alipokuwa anachota unga haukupungua, mafuta hayakupungua, mpaka Mungu alipowavusha wana wa Israeli. Ninakuombea huo upako hata katika magumu, Bwana akufanyie njia mwaka huu katika jina la Yesu. Sema amen. Tutakapokuwa tunaendelea na hili somo, nitakufundisha namna ya kuweka agano binafsi na Mungu la kuondoa mateso kwenye familia. Ni agano binafsi, sio agano la kijumla. Tutapita kwenye aina nyingi za maagano, lakini mojawapo ni agano la kuondoa mateso. Na mimi nakuombea mtu wa Kibamba, tuko na mwinjilisti hapa, jina la Bwana libarikiwe. Na kuomba hivi mwaka huu, hebu sema ehe. Kwanza nijue tuko pamoja, punga mkono namna hii. Ninaomba nenda na tathmini. Si umeingia kwenye agano? Sema amen. Manake ni hivi, mtumishi wa Mungu, nimeimaliza Januari, lazima nitulie. Je, Mungu amenikubali? Mungu amenipokea? Kuna mahali nimepiga hatua? Kuna mahali kazi yangu imepiga hatua? Mahusiano yangu yamekaje? Watoto wangu kule shule taarifa zimekakaje? Jina la Bwana libarikiwe. Kazi zangu za mikono, nimeingia kwenye mikopo sana, nimepata baraka sana. Kuna dalili. Usiende kichwa kichwa, ili katika kila hatua uende na Mungu na uhakikishe unamkumbusha Mungu ya kwamba nina agano nawe. Kwa nini? Kama Mungu amekupa Januari, kuna baraka ya Januari. Kama Mungu akikupa Februari, baraka ya Februari ni tofauti na ya mwezi wa ngapi? Wa pili. Akikupa mwezi wa sita ni tofauti na mwezi wa tano. Kwa hiyo kila siku imebeba baraka mbele za Mungu aliye hai. Naomba niwakumbushe kitu. Kama tuko pamoja, punga tena mkono namna hii. Kuna mahali nataka nikupeleke, kuna mahali nataka ufike, na ninajua kama Kristo aishivyo mwaka huu Kibamba haitakuwa ya kawaida. Sema amen.
Tufanye mfano mmoja wa mtu ambaye ameingia kwenye sherehe, amealikwa kwenye sherehe, na tuseme sisi wote hapa labda ni waalikwa wa sherehe fulani. Unapopita pale mlangoni, kuna mtu anasimama anakuuliza kadi. Ukimwonyesha hiyo kadi, anaangalia jina la ukumbi na la mtu mwenye sherehe. Akiona ni sawa, anakwambia ingia ndani. Ukishaingia ndani, kila baraka iliyoko, kama ni chakula, kama ni kinywaji, kama ni mziki, vyote ni vya kwako. Nipungie nikupe habari njema. Kama Mungu amekuingiza 2026, mwaka uliobeba siku 365, kila baraka ya mwaka huu inakuhusu kwa jina la Yesu. Nione watu wanapiga makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai. Sema amen. Hiyo baraka inakuhusu, ya Januari inakuhusu. Maana sherehe inaanza kama ni saa 1 itaenda mpaka saa 6, sherehe inafungwa. Kama ni Mungu ametupa mwaka, anatupeleka mpaka Disemba. Kwa hiyo kila tukio la mwaka huu la baraka ni la kwako. Sema amina. Jambo la pili, Mungu angekuwa hana makusudi au malengo au mpango na maisha yako, asinge kuingiza mwaka huu. Kwa hivyo vyovyote vile, maadamu umeingia huu mwaka na baraka zote zinakuhusu, hata kama mazingira hayaruhusu, kwa jina la Bwana. Hiyo baraka inakuhusu. Hiyo baraka inakuhusu. Na mimi nataka nikwambie, mwaka huu hautakuwa wa kawaida kwako, kwa damu ya Yesu Kristo. Inawezekana hujaona, lakini tulia, mkabidhi Bwana, mwambie hata hii changamoto Baba ni ya kwako, natamani nikuone. Sasa Mungu atusaidie tupige hatua moja mbele kwa jina la Bwana. Haleluya. Kuna mtu anabarikiwa mpaka hapo? Kuna mtu anabarikiwa na Bwana? Kuna mtu anaona yuko kwenye mfungo? Kama unaona uko kwenye mfungo, hebu punga mkono namna hii. Sasa naomba nikwambie kitu cha namna hii. Kuna aina nyingi za maagano, na wengi wameweka maagano katika vipengele 7, lakini naomba katika hivyo vipengele 7 vina maagano makubwa na maagano madogo. Naomba nikupe maagano makubwa 4, alafu nitakupeleka mahali tukaombe mara moja kwa jina la Bwana. Haleluya. Aina ya kwanza ya agano ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Kati ya Mungu na wanadamu. Ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Agano la namna hii ni lile agano la Nuhu. Ni Mungu anaamua mwenyewe kuja kuweka agano na wewe. Kwa hiyo neno Mungu ndio linaanza, Mungu na mwanadamu. Agano la pili ni kati ya mwanadamu na mwanadamu. Agano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Watu wanaweza wakawekeana maagano. Kwa mfano, mtu na mke au mtu na ukoo wake au familia kwa familia, yanaitwa ni maagano. Watu wakasema kwenye huko tunaweka ili agano, hatutaoa mahali fulani, au hatutatambika milele, au kwetu sisi yeyote wa ukoo wetu hatutaruhusu uganga wala uchawi. Ni agano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Agano namba 3 ni agano kati ya mwanadamu na shetani. Agano kati ya mwanadamu na shetani. Agano kati ya mwanadamu na shetani. Ili agano likoje? Mshirikina ni mtu ambaye anamwacha Mungu, anakwenda kuweka agano na miungu, anakwenda kuweka agano na shetani. Agano la nne ambalo ndilo nalofundisha sasa ni agano kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani wewe mwanadamu unaweka mapatano na makubaliano na Mungu ya kwamba mwaka huu sitakuacha. Na mimi nakuombea katika kila hatua yako mwaka huu, mwambie Mungu nitangulie. Hata kama ni mahusiano, hata kama ni kazini, hata kama ni kwenye biashara yako, hata kama ni katika kusafiri kwako, unaenda nje ya mipaka ya nchi. Mungu amekupa kufanya biashara kubwa, amekupa kuwa mjasiriamali. Chochote unachoenda kufanya, hakikisha umemshirikisha Mungu. Mwaka wako hautakuwa wa kawaida. Sema amen. Sasa jambo la muhimu na jambo kubwa Mungu mwaka huu niangalie hapa mbele, niangalie kila mmoja, nitazame hapa mbele. Nataka nikwambie, nipungie namna hii kama unanielewa, nisikilize kwa makini, maana ndicho tunachoenda kukifanya. Naomba upige kelele, sema ehe. Mungu anachotaka mwaka huu ni awe kamati yako ya ufundi katika kila hatua ya maisha yako ili ufanikiwe. Yaani manake usiwe peke yako. Yaani kila unachoenda kufanya, Mungu awe kamati yako ya ufundi. Wale ambao ni washirikina au wale mashabiki wanaokaa kwenye mipira na watu wanaoamini vitu tofauti tofauti, utasikia kuna kitu kinaitwa kamati ya ufundi. Manake kamati ya kuleta ushindi kwenye hilo eneo lao, iwe kwa nguvu za giza, iwe kwa ubaya, iwe kwa kitu chochote, iwe hata kwa kumwaga damu, lakini hii kamati ihakikishe kuna ushindi. Sasa Mungu mwaka huu hapendi utembee peke yako, anataka atembee na wewe ili awe kamati yako ya ufundi kukufanikisha kila unachoenda kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kamati yako ya ufundi ndicho kitu Mungu anachokitaka. Na mimi nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atatusaidia, Mungu atatuvusha, hatutakuwa kama tulivyo kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka Mungu ni ahusike na maisha yako na kile unachokifanya. Angalia ile Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Nikukumbushe hapo. Nikukumbushe hapo, alafu tunaenda kuomba. Nikukumbushe hapo. Anasema kitu cha namna hii, Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo hakikisha Mungu anakuwa sambamba na kila hatua ya maisha yako. Mimi niwaulize leo, ni wadada wangapi wamelishwa na wavulana? Ni wavulana wangapi wamelishwa na wadada? Ni watu wangapi familia zimewajeruhi? Ni watu wangapi wamesaidia ndugu, ndugu amewageuka? Ni watu wangapi leo hii kwa kutenda mema kwa kazi ya Bwana, lakini ameinuka maneno mabaya kwenye maisha yako? Angalia ni watu wangapi wamefanikiwa na ni Mungu amekubariki, lakini wameinuka watu tena uliowasaidia wakasema unafanya kazi kishirikina, wakakuita Freemason. Nataka nikwambie, kwa kuwa unamjua Mungu anayekubariki, Mungu aliyekuinua, usisikilize maneno yao. Songa mbele, beba agano la Bwana. Wakikutana na majibu ya maisha yako, watamjua Mungu unayemtumikia. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupe jambo moja la muhimu, jambo kubwa na la msingi ambalo unatakiwa kulifanya mwaka huu. Mungu anataka awe mdau wako mkubwa. Mungu awe mdau wako mkubwa, mshirika wako mkubwa, tena mshirika namba moja, awe mbia katika kukufanikisha kwenye maisha yako. Sasa angalia kitabu cha Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Tuanzie hapo leo, siku ya Jumatatu ya kwanza ya mfungo wetu. Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Hebu tazama huko mbele. Anasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana, lakini nchi amewapa nini? Wanadamu. Kwa hiyo tukubali ya kwamba Mungu yuko mbinguni, sisi tuko wapi? Duniani. Sasa mwaka huu Mungu anachotaka ni ashuke aje afanye kazi na wewe. Angalia kitabu cha Korinto. Angalia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza ule mstari, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafanya kazi pamoja na Mungu. Inua mkono wako wa kulia, sema, e Bwana Yesu, mwaka huu ninaomba uso wako Uende pamoja nami. Chochote ninachoenda kukifanya, kiwe ni kikubwa ama ni kidogo, uwe pamoja nami. Katika magumu uwe pamoja nami, katika mepesi uwe pamoja nami, katika giza uwe nuru kwangu. Kwa damu ya Yesu sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani peleke mahali. Kumbuka, Mungu hapendi upite mwenyewe. Nisikilize kwa makini. Ni kitu cha msingi tunapoanza huu mfungo. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, kuna mahali anapita. Nisikilize kwa makini. Na inawezekana unapita kwenye eneo la kiuchumi. Saa nyingine sio uchumi, wakati mwingine ni eneo la afya. Na unapita. Mtu mwingine anasema ni kwenye eneo la ndoa, mwingine kwenye eneo la uzao, mwingine kwenye eneo la kibiashara, mwingine kuna mahali vitu vinakuja kwenye maisha yako lakini havikai. Mwaka unakuja na unapita. Fedha ilikuja kwako, uliamka ukaenda na Mungu akaileta kwako, lakini hakuna kilichoonekana. Sasa mwaka huu kwenye hili agano hatupiti peke yetu, tunapita na Bwana. Sema amen. Yaani katika kila gumu, katika kila changamoto, hautakuwa peke yako, utakuwa na Mungu, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakupeleka kwenye hatima katika jina la Yesu. Mungu hataki upite peke yako, anataka uwe pamoja naye. Na ndicho kitu tunaenda kuomba Mungu. Tunaanza hii safari, kama ni kazini kwangu sitapita peke yangu, hata yakija magumu sitakuwa peke yangu. Nina agano na wewe, utanipigania, utanitetea, utanishindia. Na mimi nakuombea Mungu akupiganie na akushindie kwa jina la Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia haya maneno machache ambayo yatakuingiza kwenye maombi. Haya maneno machache kwa ufupi kabisa, alafu nikuingize kwenye maombi. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Haya maandiko yashike, tembea nayo, maanisha kwa jina la Yesu. Anasema kitu cha namna hii: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Mungu upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Sema amen. Naomba nikwambie, wakati utakapokuwa unaendelea na mfungo, hata baada ya kumaliza mfungo, adui anaweza akalete jaribu, anaweza akainuka ili kukutisha. Hebu nipungie hewani namna hii. Unamkumbuka mtu anaitwa Ayubu? Ayubu alikuwa na mali zake nyingi, alafu adui anazipiga. Anayepona ni mtumishi. Kila anayekuja anasema watoto wote wa kwako wamekufa, ila mimi tu kukuletea habari. Yaani kuna watu mwaka huu wapo kwa ajili ya kukuletea habari mbaya. Zikatae kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu watakuwa ni mabingwa, kila aliye mtumishi utashangaa unaletewa habari mbaya. Utashangaa habari zako zinazoenda huko, umetenda mema, ila kuna mtu yuko tayari kuzipeleka vibaya. Kazini wako watu ambao ni genius kwa ajili ya kuleta habari mbaya. Zikatae mwaka huu, zikatae mwaka huu. Akikaa namna hii asema tulikuwa na hiyo mifugo yote imeondoka, lakini mimi tu, hata watumishi wenzangu wengine wamekufa, kukuletea habari. Yaani kila kinachokuja kwako ni kibaya. Nataka nikwambie, mwenye agano huwa hakai kwenye agano, anapita kwa jina la Yesu. Yaani mwenye agano hakai kwenye jaribu, ila likija jaribu anapita kwa jina la Bwana. Nani amenielewa mpaka hapo? Yaani jaribu likija usiogope, madam una agano na Mungu. Sema imeandikwa nijapopita. Sema amen. Haijaandikwa nijapokaa. Kwa hiyo hata hapa ninapita kwa jina la Yesu. Saa nyingine sauti inakuja inakwambia unapitaje, na wakati tumekuwekea ukuta unasema Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu kwa Israeli aliyokuwa nao na agano Ataigawanya bahari yangu mwaka huu, nitavuka ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Lakini anakuambia, unaona watesi wako wa mwaka jana bado wanakufuatilia, unasema kitu cha namna hii: Mungu aliyewaruhusu Wamisri waingie kwenye bahari akawakukutia mbali, anakwenda kuwakukutia maadui zangu mpaka nitakapovuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Anasema ilipofika zamu ya alfajiri, Mungu akalichungulia lile jeshi la Wamisri akawafadhaisha. Na mimi kwenye ile agano ninaomba Bwana awachungulie maadui zako mwaka huu, awafadhaishe katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari huu. Angalia mstari huu wa mwisho kabisa. Isaya 43 mstari wa pili. Isaya 43 mstari wa pili. Anasemaje? Isaya 43 mstari wa pili. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo amini, mwaka huu unaweza ukakutana na jaribu, unaweza ukakutana na vita yoyote, lakini amini ya kwamba upitapo kwenye hayo majaribu, upitapo kwenye huo moto hautakuunguza. Kwa nini? Una agano la ulinzi na Mungu wako. Sema amen. Una agano la ulinzi. Majaribu yakija hayatakugarikisha. Mungu ameahidi atakuwa pamoja nawe. Ninaomba jioni ya leo tunasimama mahali hapa, kila mmoja hakikisha unapata nafasi yako nzuri ya kumwambia Bwana, ninapoanza mfungo huu sitamani niende peke yangu, sitamani nifanye peke yangu, sitamani nipite peke yangu. Ninatamani e Bwana unishike mkono, uso wako uende pamoja nami. Mwaka huu ninaomba e Bwana, uliahidi utanifundisha, utanionyesha njia, utanishauri, jicho lako likinitazama. Mwaka huu usiache uzao wangu, usiache ndoa yangu, usiache biashara yangu, usiache kazi yangu. Na huyu Mungu wa maagano hatakuacha. Na ninakusihi na ninamsihi Mungu jioni ya leo kwamba Mungu atende jambo hata kabla wiki hii haijaisha, ili akuthibitishie ya kwamba mwanangu, nipo pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi hautagarikishwa, na upitapo katika moto hautakuunguza. Ninaomba tusimame katika jina la Yesu. Ninaposema tusimame, manake praise wameshakuwa tayari, na ninaomba kama wahudumu wako tayari na sadaka yetu ishike mkononi mwa Mungu. Wapendwa, ningetamani nikikwambia simama, isiwe ni wakati wa kutafuta tena pochi iko wapi. Usimame kwa jina la Bwana. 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 Na ninaomba kabisa, Mungu amekupa kuja kuomba, hakikisha unaomba. Mungu amekupa kuomba, hakikisha unaomba. Mungu amekupa kumwabudu, hakikisha umemwabudu. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Shika sadaka yako nzuri. Na wakati wa maombi ninaomba kabisa uwe huru, uwe huru kabisa kuomba mbele za Bwana. Ukisikia kuja hapa mbele, njoo hapa mbele. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kukaa, wewe kaa. Lakini hakikisha kabla ya kuondoka ule mlango pale, Mungu amejifunua kwako. Sema amen. Mungu wetu ni Mungu wa kuabudiwa, na tunaenda kuabudu, tunakwenda kuabudu. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Mungu, Jumatatu hii nikuone e Bwana, hata nikilala na nikiamka niuone wema wako. Inua mikono yako miwili juu. Karibu waimbaji, tumwabudu Bwana
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Yesu. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai. Jesus ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako
Yes. Hallelujah Bwana. Yesu.
Mwambie Yesu, uwepo wako Bwana.
Uwe nami. Ombi langu Bwana wangu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Yesu uwe nami.
Bwana peke yangu, uwepo wako, uwepo wako Bwana. Ombi langu Bwana wangu, ombi langu
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
peke yangu, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Bwana wangu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Yesu uwe nami.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu Bwana wangu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu, peke yangu, ila uwepo wako
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe
uwepo wako, uwepo wako uwe nami Yesu,
uwepo wako Bwana Yesu. Uwepo unashuka, uwepo unashuka, uwepo wako Bwana Yesu, hizo nguvu zinashuka.
uwepo wako kwenye kazi yangu Bwana, kwenye huduma yangu, uwepo, uwepo wako Yesu, kwenye masomo, uwepo wako uwe nami,
Uwepo wako Bwana Yesu uwe nami. Uwepo wako Bwana. Imba uwepo wako, uwepo wako.
uwepo wako Yesu, uwepo wako uwe nami,
Uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako uwe nami.
uwepo wako Yesu
Uwepo wako.
uwe na sisi kibaba Yesu.
Ombi, ombi, ombi. Uwe, ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, ombi langu Bwana, mbele yangu, peke yangu sita, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana uwe.
ombi langu Bwana wangu Yesu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Yesu uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, ombi langu peke yangu Yesu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Bwana uwe nami.
Inua mikono yako miwili mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko mahali hapa, ninaomba uwepo wako e Bwana, uende pamoja nami, uende pamoja nami. Mwambie Bwana, ninachokuomba Jehova ni uwepo wako, uende pamoja nami, uende pamoja nami. Nenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu kabisa, mwambie hili ni ombi langu nililonalo mbele zako katika mfungo huu e Bwana, ninaomba uwepo wako uende pamoja nami, ninaomba uwepo wako uende pamoja nami. Ninaomba kwenye mitambo huko, hebu weka vizuri, mwambie Bwana, ninaomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako uende pamoja nami, uende pamoja nami, uende pamoja nami. Mwambie Bwana, tembea na maisha yangu, tembea na kila nilicho nacho, tembea na changamoto yangu, tembea na biashara yangu, tembea na ndoa yangu, tembea na watoto wangu wanaoanza shule, wengine wanaendelea na shule. Omba e Bwana, naomba e Bwana ukanisaidie, uende pamoja nami. Mwambie Bwana, usiniache, usiniache katika kila hatua nilionayo e Bwana. Tembea nami Jehova, tembea nami Jehova. Ninaomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako, ninaomba uwepo wako, uende pamoja nami, uende pamoja nami, uende pamoja na afya yangu, uende pamoja na kibali changu, uende pamoja na maono yangu, uende pamoja na biashara yangu, uende pamoja na utumishi nilionao. Mwambie Bwana, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, sina kitu kingine, nimeacha vyote, nimekuja kwako. Ninaomba e Bwana, uwepo wako, uwepo wako Yesu, uwepo wako e Bwana, uende nami, uende nami, uende Usiniache e Bwana, kama ulivyomshika Petro hakuzama, usiniache na mimi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi kila ndoto niliyo nayo mwaka huu, e Bwana, wende pamoja nami, watoto wangu wote wende pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, sema: e Bwana Yesu, ikiwa kuna njia iletayo majuto kwenye maisha yangu au familia yangu au kwenye ardhi ninayoishi, ninayofanya kazi, yamkini e Bwana yameachiliwa maneno ya kuwa hatima yangu mwaka huu, niko mbele zako, sina kingine ninachokibeba zaidi ya damu yako. Nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba. Wako wapi wamama waombolezaji wanaoomboleza kwa ajili ya familia, wanaomboleza kwa ajili ya uzao, wanaomboleza kwa ajili ya nchi, wanaomboleza kwa ajili ya uchumi, wanaomboleza kwa ajili ya utumishi? Wako wapi wa baba ambao ni vichwa, wanaosimama kwenye majira, wanaosimama kwenye nyakati, wanaomwambia Bwana kama vichwa vya familia mwaka huu, e Bwana, lolote ambalo ni kinyume na mapenzi yako, tuko mahali hapa tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Nenda mbele za Bwana, mweleze yote, hata ule udhaifu wako, mwambie Bwana, ninapoanza mfungo huu ninakuja kama nilivyo, ninawaleta na familia yangu, ninaleta na uzao wangu, ninajileta na mimi mwenyewe. Chunguza Bwana Yesu, ikiwa kuna njia iletayo majuto, mwambie Yesu, sikufichi chochote, sikufichi chochote, wewe ndiye unayenijua katika giza, katika nuru. E Bwana, ninaomba niondolee. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Hiyo damu inanena mema, hiyo damu inanena mema. Mwambie Bwana, kabla sijaenda mbali, peleleza e Bwana pale kazini, peleleza kwenye ile biashara, peleleza ndoa yangu, peleleza watoto wangu, peleleza mahusiano yangu, peleleza utumishi wangu. E Bwana, ikiwa kuna njia iletayo majuto, nenda mbele za Bwana mpendwa, usibebe kitu kingine, ibebe damu ya Yesu. Hata wewe unayenifuatilia kwenye mtandao saa hii, ibebe damu ya Yesu, ibebe damu ya Yesu. Yawezekana mahali ulipo kuna uharibifu, inawezekana kwenye hiyo ardhi kuna matamko mabaya, yawezekana yako maagano yanayozuia baraka. Ibebe damu ya Yesu, iachilie pale kazini, iachilie kwenye biashara yako, iachilie pale ofisini, iachilie kwenye hiyo nchi ambayo Bwana amekuweka. Mwambie Yesu, sina kitu kingine zaidi ya damu yako ya thamani, damu yako inayonena mema, ya kwamba Bwana hiyo damu ikanene mema ninapoanza mbio za Januari mpaka Disemba. E Bwana, damu yako ikanene mema, ikanene mema juu yangu, ikanene mema juu ya afya yangu, ikanene mema juu ya kila nilicho nacho, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ipo, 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 inanena, ita hiyo damu, ipo, ipo, ipo saa hii. Iambie Yesu ikanene mema, iambie kabisa damu yako Yesu ikanene mema, itume pale nyumbani. Anasema ulituma neno huwaponya. Itume hiyo damu kule shuleni, itume ile damu kule chuoni, itume kule ofisini, itume kwenye ile ardhi, itume hiyo damu ya Yesu kwenye kile kiwanja, itume kabisa, itume kwenye utumishi wako, itume wewe kijana. Mwambie Bwana, umesema ndani yangu kuna nguvu na nimemshinda yule mwovu. Mwaka huu e Bwana, wale wa Misri niliowaona sitawaona tena, lakini Yesu, damu yako ikasimame kwa ajili ya rehema na msamaha katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, omba Mungu ahusike na kila unachokitenda mwaka huu na kila unachokifanya. Mwambie Bwana husika, mwambie Bwana husika, usiache kitu, usiache kitu, usiache kitu, usiache kitu. Mwambie Bwana, mwaka huu husika na uchumi wangu, husika na mimi mwenyewe, husika Na hii ndoa. Yesu husika na haya mahusiano. Yesu husika na hawa watoto, husika na madeni niliona. Mwambie Bwana husika, husika, husika. Tumepita kwenye misiba, tumepita kwenye machozi, tumepita e Bwana kwenye ajali, watesi wameinuka, lakini mwambie Bwana, mwaka huu siwezi kupigana. Pigana Yesu, vita yangu ni ya kwako, vita yangu ni ya kwako. Ninaziona nguvu za Bwana mahali hapa, ninaona nguvu za Bwana mahali hapa. Mwambie Bwana husika, husika. Pendwa, umekuja mahali hapa, mwambie Bwana, nimeacha vyote, nimekuja madhabahuni pako. Yesu usiniache, Yesu usiniache. Husika, husika, husika na ndoto nilizo nazo, hata kama miaka yote hizo ndoto hazikutimia. Mwambie Bwana, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane. Tamka hilo neno, mwambie Bwana, na ijulikane. Wewe ni Mungu uliyeniingiza mwaka 2026, ni Mungu wa maagano, ni Mungu ambaye unanitetea, ni Mungu utakayenishika mkono katikati ya majaribu, hautaniacha. Katikati ya vita hautaniacha. Yesu, ukawe mfadhili wangu mwaka huu, ukawe mfadhili wa kila nachokifanya, ukawe mfadhili wa kila nachokitenda. Yesu, ulikuja kwa ajili ya kuponya magonjwa. Yesu, niguse mara moja tu, ninajua nitapona, nitapona. Uvimbe utayeyuka, kensa itaondoka, sukari itaondoka, presha itaondoka. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambini Bwana, mwambini Yesu, mwamini Yesu, mwambie Bwana mwaka huu husika na safari zangu zote. Mwambie Bwana husika na kila kazi ya mikono yangu. Mwambie Bwana nina agano la damu ya Yesu Kristo, nina agano la damu ya Yesu Kristo. Hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Yesu sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Yesu uko pamoja nami, uko pamoja nami. Mwambie Bwana hutalala, hutasinzia, uliye mlinzi wa Israeli. Inua mikono yako miwili juu, mwambie Bwana usilale, usisinzie kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya kila nilicho nacho, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Inua mikono yako miwili juu, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila vita iliyoelekezwa kwenye maisha yangu. Ewe roho unayefuatilia maisha yangu, unayefuatilia uchumi wangu, kwa jina la Yesu achia maisha yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninavunja kila madhabahu za adui, ninavunja kila nguvu za giza. Mahali popote ambako kuna kiota au kiti cha enzi cha uharibifu, mitego yote ya adui, roho ya mauti, roho ya ajali, saa hii ninapindua pindua viti vya enzi vya watesi kwa jina la Yesu. Hivyo viti havitasimama. Shambulia, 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 ondoa kila madhabahu, vunja kila madhabahu, pindua pindua viti vya enzi, ondoa ufalme wa kichawi, falme za magonjwa, nguvu za giza. Ndio, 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 ndio. Shambulia, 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 shambulia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za mafarakano, roho za ukataliwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya changamoto, kila aina ya vita, kila aina ya watesi, madhabahu za kuzimu, roho zinazofuatilia kizazi, roho zinazofuatilia ndoa, roho zinazofuatilia uchumi, tunavunja, tunang'oa, tunateketeza kwa ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana wakukutie mbali, wakukutie mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya mtesi haitafanikiwa kwenye maisha yangu, kila roho ya mtesi haitafanikiwa kwenye maisha yangu. Roho za magonjwa, roho za mikosi, roho za ukataliwa, roho za kimaskini tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za mafarakano, roho za mauti, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia nguvu za giza. Haijalishi wametamka nini kwenye hicho kiwanja, haijalishi walitamka nini kwenye hiyo biashara, haijalishi uliposafiri ni nini walichokitamka baada ya safari yako. Tunafuta maneno yao, tunafuta maneno yao. Waliosema tutainuka, tunaomba neno la kuinuka. Waliosema hawataolewa, tunainua neno la kuolewa.
Waliosema hawatavuka, tunainua neno la kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, tunausimamisha ufalme wako, tunausimamisha ufalme wako kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana, mikono hii niliyoinua mbele zako, Bwana, ikawe malango ya baraka mwaka huu, tukaona ushindi, tukaone kibali, tukaone tena kutetewa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante usikie maombi, unaijibu kwa moto. Inua mikono yako miwili juu, ita damu ya Yesu, funika kila kitu cha kwako, funika kila kitu cha kwako, funika kila kitu, usiache hata kimoja. Ukiwa umeinua mikono yako hivyo, inua damu ya Yesu Kristo, funika uzao wako, funika tumbo lako la uzazi, funika afya yako, funika ile biashara yako, funika watumishi ulio nao, funika zile nyumba zako, funika kiwanja chako, funika ofisi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Funika ujana wako kwa damu ya Yesu Kristo. Ubinti wako, itamke damu ya Yesu. Kataa roho za malipizi na visasi vya adui. Mwambie Bwana, uso wako e Mungu uende pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Yesu asante, Roho Mtakatifu asante. Usikie maombi unaijibu kwa moto siku hii e Bwana, tunaamini tumekuona. Itabirie Jumanne yako kwa ni siku ya baraka, ni siku ya kukutana na nguvu za Mungu aliye hai. Tamka neno juu ya Jumanne, tamka neno juu ya Jumanne, itamkie Jumanne ya kwako ya kwamba Bwana atakuonekania, Bwana atakuvusha, Bwana atakubariki, na kila baraka iliyoamriwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili itakuja kwenye maisha yako. Bwana atakupigania, wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.